Zile zinazofanya kazi hiyo taratibu kabisa kwa mwendo wa madaa kama ilivyo ada ya twiga. Twiga huyu anayekwenda juu angani kabisa ameshatua hapa chini kwa mwendo wa madaa taratibu sana, anaelekea katika ile njia ya miruko, yani runway, na akisogea karibu na eneo ambalo atafika na kukaribishwa kwa water salute, atamwagiwa maji ya kukaribishwa katika ardhi ya Tanzania rasmi kabisa. Kutoka Seattle Marekani imekuwa mpaka Tanzania, ukipiga hesabu za anga inakuwa ni kama saa 24 na nusu hivi mpaka kuifikia ardhi ya hapa nyumbani kwetu. Sifa ni nyingi sana za ndege hii na inafanana kabisa na ile ndege, na tayari unatazama ile water salute. Jeshi la zimamoto na uokoaji hawazimi tu moto kwa shughuli nyingi, wanaokoa, lakini pia hizi ni miongoni mwa huduma zinazotolewa. Ndege ikiwa mpya inakuja hapa nchini Tanzania, na kwa yale makampuni binafsi ambayo yanakuwa yameomba kwa heshima hii, ama viongozi mbalimbali ama watu wanakuwa wameomba huduma hiyo kwa malipo, wanapokea. Sasa huyu ni mgeni ambaye anaingia Tanzania kwa ajili ya serikali ya Tanzania, kwa ajili ya wananchi wa Tanzania. Water salute, karibu mgeni Tanzania, na Air Tanzania ikidondokea katika ardhi yetu ya nyumbani. Mgeni huyo anaoshwa huko atokako, anakwenda kuzipokea baraka za ardhi ya Tanzania. Ruaha National Park, kazi iendelee. Ile ya Oktoba 3 ilikuwa Jumanne nyingine, yenyewe ilikuwa ni Olduvai Gorge. Hii ni Ruaha National Park, imepewa jina la heshima hiyo, miongoni mwa mbuga kubwa kabisa, hifadhi kubwa kabisa nchini Tanzania. Ndiyo heshima ambayo itakwenda kutangaza Ruaha National Park. Kutoka kwenye kazi tu mpaka kazi iendelee, kazi inaendelea. Inatajwa kufikia mwaka 2020, 21 ndege ambazo tayari zilikuwa zimenunuliwa na serikali ya Tanzania zilikuwa 8. Kufikia hesabu ya leo tunapozungumza Machi 26 mwaka 2024, hesabu inagonga 14 tangu ndege hizi zilipoanza kununuliwa na kuliunda upya, tunaweza kusema, ama kulivumbua upya ama kuliweka katika uhai mpya kampuni ya ndege ya Tanzania ATCL tangu Oktoba mwaka 2016, serikali ya awamu ya tano chini ya hayati Dr. John Pombe Magufuli ilipoanza kuifanya hiyo kazi, na alipofariki dunia Machi 17 mwaka 2021, awamu ya sita ikiingia madarakani, Rais Samia Suluhu Hassan ameuendeleza mwendo, kazi inaendelea na tuna Ruaha National Park, kazi imeendelea hapa. Ndege hii ambayo kwa bei ya sokoni ukitazama ni dola milioni 128.9, ukipiga hesabu hapo za madafu ya Tanzania tunaita inakwenda kama bilioni 320 na zaidi hivi kwa hesabu zile za approximation, kwa makadirio. Kwa mgeni yote amekwisha fika hapa na wataalamu wa Tanzania ambao pasi na shaka atakuwepo mtendaji mkuu wa ATCL Mhandisi Ladislaus Matindi na timu nzima ambayo imetoka kule Seattle Marekani mpaka hapa Dar es Salaam. Waziri mkuu naye atafika kwenda kukagua ndege humo ndani, kuangalia mzigo uliofika ndo mzigo wenyewe. Boeing 737-9 Max amekwisha fika nyumbani Tanzania. Karibu sana mgeni. Nikupitisha kwenye baadhi ya takwimu ambazo serikali ya Tanzania imekuwa ikifanya kwa ajili ya kuboresha Air Tanzania. Abiria tangu mwaka 2021 walikuwa ni abiria 537,155, lakini mpaka tunapozungumza sasa wamefikia zaidi ya 1,070,734. Sasa hizo ni takwimu za mwaka 2023 mpaka kufikia Machi 26, pasi na shaka idadi imeongezeka zaidi. Na vituo vilikuwa ni 19 mwaka 2021, lakini ongezeko limefikia sasa ni vituo 24. Vituo tunamaanisha vya kuruka kwa nchini Tanzania vipo vituo 14. Inakwenda maeneo 14 nchini Tanzania, tukitaja Dar yenyewe, Dodoma, Kigoma, kule Tabora, lakini Mbeya, Mtwara, Zanzibar, Mpanda kule Katavi, Kilimanjaro, Songea wanajua, lakini bila shaka kule Bukoba wana hiyo habari, Mwanza je, kule Iringa, Arusha. Lakini miruko mingine ni kwa mataifa yaliyo nje ya Tanzania.
Kwa Afrika, ATCL inakwenda kule Lubumbashi DRC, lakini inakwenda Ndola Zambia, Nairobi Kenya, inakwenda mwendo wake kule Bujumbura nchini Burundi, kule Komoro, visiwa vya Komoro, Lusaka Zambia, Harare Zimbabwe, kule Entebbe nchini Uganda, lakini bila kusahau kule Johannesburg Afrika Kusini, Guangzhou kule Uchina na Mumbai India, na mruko mwingine mtarajiwa kufikia 30 na kufikia mruko mwingine kwa nje ile wanaita intercontinental destinations itakuwa ni kule Dubai, Falme za Kiarabu. Kwa hiyo miruko imetoka 19 mpaka kufikia miruko 24, na ndege hii ya masafa ya kati ambayo inaweza kusafiri kwa saa 8 bila kutua mahali popote inakuja kuongeza idadi ya miruko mingine kwa ajili ya regional destinations, yani miruko kwenda katika mataifa mbalimbali ya kikanda na pasi na shaka hata nje ya mipaka. Dreamliner yenyewe pia inakuwa inasaidia katika miruko ya masafa marefu zaidi. Hii ni kwa ajili ya miruko ya masafa ya kati. Lakini pia kwa takwimu nyingine zinaonyesha kwamba miruko imeongezeka mpaka kufikia 17,198 kutoka miruko 10,550. Na sasa tukamsikilize mwendesha shughuli ya leo kwa maelekezo mengine ama maelezo mengine zaidi katika shughuli.